Uchungu kama sisi kina mama, lina uchungu kama wanawake, lina uchungu kwa huyu bwana gavana kumvua mwenzetu nguo. Na hata mimi nauliza kweli, yeye yuko na mama, yuko na dada, yuko na wasichana, yuko na watoto. Kwa yeye kama mtu mzima kusimama na kama kiongozi gavana kusimama kuzungumza mambo hayo kwa Senator Dullo. Na shangani nani alimweleza kuwa Senator Dullo anatafuta? Na kama Senator Dullo anatafuta, kwani yeye mwenyewe hawezi kujipatia? Na chochote kile alikuwa akizungumzia ni mambo ya kindani ya mtu mwenyewe. Bwana Spika, nashangaa huyo gavana siku hiyo akizungumza alikuwa yuko sawa ama alikuwa ametumia mihadarati? Kusema kweli hakuwa kwa akili timamu ya kuweza kuzungumza maneno kama hayo. Bwana Spika, kama sisi wanawake tunashtumu vikali na tunaumia sana, na kusema kweli na sisi sote vile ML Aaron amesema kuwa lazima ichukuliwe hatua kwa gavana. Na huyu gavana, Bwana Spika, tumeona mwenendo yake kwenye komiti zetu, tukimuita hawezi kuja, anatoka anazungumza mambo mengine mabaya, mambo ya komiti, kuwa hawezi kuitwa na komiti aweze kuja. Bwana Spika, tumeona mwenendo ya bwana gavana, na mimi nataka kusema jamani, kwenye mental health ya Kiswahili, mental health ya akili, mi naomba tu aweze kuangaliwa, kwa sababu nime champion hiyo Bwana Spika kwa seneti, na nimesema kuwa lazima hii mental health, akili taathira, nimerekebishwa kuwa lazima iangaliwe kama yuko sawa, na mi naomba akutane na madaktari ili waweze kumsaidia. Mr. Speaker, hii ni si matusi kwa Seneta Dullo, si aibu ama uchungu kwa Seneta Dullo, ni uchungu kwa wanawake wote Kenya nzima. Kwa hivyo tunaomba Bwana Spika kuwa haya maneno yasiishie hapa, lakini tuendelee nayo na tujue ni hatua gani itachukuliwa. Na sisi wanawake tutajipeleka kotini kama haitoendelea. Tuko tayari sisi sote kushikana sote pamoja ili twende tufuatilie hii mambo, na tutakutana, tunamwambia Bwana Gavana tutakutana naye kotini. Asante sana.
Asante. And now we go to the, okay, we defer, I've been approached by the chair, Budget and Finance.